Evening popote ulipo, natumai unaendelea vyema na ubuheri wa afya. Taarifa zinazogonga vyombo vya habari sasa hivi ni kuhusiana na binti yake Rais William Ruto ambaye anafahamika kwa majina ya Charlene Ruto. Charlene Ruto masaa machache yaliyopita ameweza kutoa onyo kali sana kwa watu hawa ambao wanatumia jina lake kuweza kuscam Kenyans. Hata hivyo, katika taarifa alizoweza kuzichapisha Charlene Ruto siku ya Jumatano Oktoba tarehe 9, Charlene Ruto aliweza kutoa onyo kali sana huku akiweza kuonya watu ambao wanatumia jina lake ili kuweza kuwatapeli Wakenya maskini, huku wakiweza kuahidi kuwa wataweza kuwapatia kazi katika kampuni ya baba yake ama hoteli kubwa ya baba yake William Ruto ambayo iko maeneo ya Lang'ata Road, Nairobi County. Charlene alitoa taarifa ya kuwa kuna mtu ambaye anatumia jina lake na hata kutumia WhatsApp jina lake na kuweza kutapeli Wakenya akijifanya kuwa yeye ndiye binti yake rais na kuweza kuahidi Wakenya atawapatia kazi katika hoteli hiyo ya baba yake William Ruto. Na hata hivyo baadaye wahuni hao wanatumia njia hiyo ili kuweza kutapeli pesa za Wakenya masikini. Kulingana na taarifa ambazo aliweza kuzichapisha Charlene Ruto, aliweza kuandika akisema hivi: I have had enough. Met a young lady this morning who informed me that she was assured by someone using my identity on social media that she would get a job if she sent money to them and to meet them at Weston Hotel even through WhatsApp. Her statement iliweza kusema hivyo, statement yake iliweza kusema hivyo, iliweza kuelezea ya kuwa Charlene Ruto ameweza kupewa habari ya kuwa kuna watu wanatumia jina lake na kuweza kuahidi Wakenya kuwa wataweza kuwapatia kazi katika hoteli ya baba yake William Ruto na baadaye kuweza kuwaitisha Wakenya masikini pesa na hata hivyo mwishowe kutokea kuwatapeli Wakenya. Charlene Ruto hivyo basi ameweza kutoa onyo kali sana kwa watu ama wahuni ambao wanahusika na suala hilo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na suala hili? Na kuachia uwanja wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.